This, God is a spirit. Hallelujah. And also, when these children of God, they were going to present themselves, yani kwenda kujiwasilisha mbele za Mungu. Si wajua walienda katika roho ama walienda katika mwili? Si walienda katika roho, kama vile huwa tunaendanga katika roho, tunazungumzana naye. Haleluya. Sasa walienda katika roho, na tunajua katika hiyo hiyo kuenda, kumbe pia shetani pia yuko pale, naye pia anaenda kiroho, si ni kiroho? Wote wanaenda pamoja. Na imagine wanaenda wakienda kwa Mungu. Wajua shetani ni prosecutor, si tunajua hiyo? Si anaenda kuprosecute, anaenda anasikia, wewe unaenda kiroho na ulifanya nini jana? Wewe unajipeleka na unakumbuka ile mambo ulifanya. Haleluya. Yaani anaenda ili awashitaki, si ni mshtaki, ameandamana na wana wa Mungu akienda kiroho kumtukuza Mungu katika kiroho, kumpa sifa, kumwambia wewe Bwana, wewe ni mzuri, unatulinda, unatuhifadhi, bla bla ya mambo yote, na shetani naye yuko pale. Haleluya. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu mzuri, alidili kwanza na huyu prosecutor huyu ambao huyo ni mshtaki, amalizane naye ili akizungumza na wana wa Mungu, anazungumza na wana wa Mungu, huyu mwingine asisikie wamezungumza nini. Haleluya. Basi tunaona ukisonga chini unakuta kwamba akamuuliza, je, umenionea mtu wangu hapo Job? Kama vile apite pite, wajua yeye ni trespasser kila wakati. Wajua kwa mwana wa Mungu astahili aende, lakini kwa sababu yeye ni trespasser anapitia huko. Hali sasa alipopitia akaambiwa, ninajua umempa kila kitu na wewe umemfanyia protection Bwana. Ingekuwa sio protection yako ningekuwa nimemalizana naye kitambo.
Amen.
Haleluya. Ukisonga pale chini akasema, wewe ukitaka kujua kwamba huyu Bwana akuheshimu wewe, wacha hizo mali tuzimalize uone. Haleluya. Nami nakwambia hivi, mteule wa Bwana, Mungu anajua unamwamini. Haleluya. Na ajabu inasemekana pia shetani anamwamini kwanza, anatetemeka. Sasa huwezi kubakia hapo peke yake. Lazima upige hatua nyingine. Kwa sababu kama ni kumwamini tu, shetani anamwamini na anatetemeka. Haleluya. Na sasa wewe mteule umemwacha, umemchukulia time, umemwacha mahali. Kwa sababu wewe unamwamini Mungu, unapomwamini Mungu unamtegemea Mungu. Haleluya. Hiyo umemwacha kwa mataa. Yeye anamwamini anatetemeka. Wewe unamwamini, unamtegemea yeye katika kila jambo. Unamtegemea yeye. Tegemeo lako ni kwa Mungu. Haijalishi kuwa namna gani. Ndio maana huyu Ayubu ingekuwa hakumtegemea Mungu. Wajua ilikuwa maandiko hata wewe Bwana, hata mke wake, mtu wake wa karibu akamwambia, si mtukane tu Bwana, mambo yaishe. Haleluya.
Amen.
Hakujua huyu mteule anayemwamini Mungu na anayemtegemea Mungu katika hali zote, yeye kila wakati huwa ni mshindi. Hello. That's the fact. Kwa sababu Mungu mwenyewe amesema ukimtegemea mwanadamu na nguvu za mwanadamu umelaaniwa. Kwa hivyo lazima atafute njia na mpango wa kuja ili huyu mwanadamu anayetegemea mwanadamu awe kama mwanadamu. Yeah, unafikiri kwa nini Yesu alikuja katika mwili? Sasa najua mwanadamu hutegemea mwanadamu. Haleluya. Sasa ili azaliwe awe Emmanuel. Haleluya. Ili wewe uweze kumtegemea yeye peke yake. Haleluya. Nasi tunajua. Ndio maana waandishi wakaandika, amtegemeaye Bwana ni kama mlima Sayuni hautikisiki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tegemeo lako ni kwake.
Umemwamini na umemtegemea. Haleluya. Ndio waimbaji wakasema kumtegemea Mwokozi ni tamu kabisa, na ni tamu. Wafikiri waliimba bure? Walijua unapomtegemea yeye, naye hata kulet down kabisa. Hawezi kukulet down kwa sababu wewe moyo wako umemtegemea yeye na yeye ndio mwenye kila kitu. Haleluya. Mbona akuache na wewe umemtegemea? Wewe tegemeo lako ni yeye. Hello. Are we together? Wana wa Mungu tupo. Tunamtegemea kwa vyovyote. Haijalishi kuwe namna gani. Wewe wafikiri hali haitakuwa ngumu kwani? Si itakuja. Yesu akasema uwe mjenzi mzuri, uhakikishe nyumba yako umeijenga kwenye mwamba. Hakusema mafuriko hayatakuja, yatakuja. Hali zitapiga. Lakini kwa sababu msingi wako, tegemeo lako ni Mungu, huyu Mungu ndiye atakaye kuhifadhi. Halo, si tunazo ushahidi ama hakuna? Si zimeandikwa? Aya, huyu Job kila kitu kikatolewa, kila mali ikaenda ikaisha, lakini kwa sababu tegemeo lake lilikuwa ni kwa Mungu, si kwa mali aliyokuwa nayo, si kwa vitu alivyokuwa nayo. Hata akasema nilikuja nikiwa bila na nitarudi bila. Hizi zote nimezipata hapa nizitumie, kama zimeenda wacha ziende, bali ninamjua mmoja ambao yeye hawezi kuniacha kwa sababu nimemtegemea. Haleluya. Halo, kwa sababu amemtegemea, na yule aliyemtegemea alijiregesha maradufu. Sasa unaona. Halo. Unajua shetani mpumbavu alijua, anajua sababu ya hii mali huyu jamaa atasema sasa imeenda, sasa ni vipi? Lakini Mungu anawajua walio wake. Hawawezi kumwacha. Haijalishi hali itakuwa ngumu kiasi gani. Halo, situangalie Danieli na Meshaki na Abednego. Kwani hali si ilikuwa ni kali? Si waliona na macho vile ilivyo ni kali, na wakatishiwa mara kadhaa. Wakaambiwa sasa huu moto mnauona hivi utaongezwa mara 7 sasa. Haleluya, utaongezwa mara 7. Si umeona itaongezwa mara 7, mwasemaje? Akasema usijali mfalme, yule tunayemtumainia na yule tunayemhudumia atatuokoa na hii. Na hata asipotuokoa hatubadilishi msimamo. Haleluya. Hata asipowaokoa hawatabadilisha msimamo. We imagine huyu Mungu alisikia vizuri namna gani? Ilibidi aje. Halo? Ilibidi ajitokezee Bwana. Kwa sababu amesikia kuna watu ambao wanamwamini na tegemeo lao ni kwake. Halo? Ikiwa tegemeo lako ni Mungu, surely he will be there. Haijalishi itakuwa namna gani. Atakuja pale. Kwani si alishuka? Alishuka. Hata bahati nzuri mfalme akaona. Silikuwa bahati nzuri kwake pia aweze kuona. Na hata kule kuona hakuweza kubadilisha yule mfalme. Kwani alibadilika? Si alishangaa? Halo? Si mkusema si alishangaa? Na akashangaa sana akasema, kwani ilikuwaje? Kwani mbona wamekuwa hivi? Hiyo ilimfanya atubu. Ilimfanya abadilike. Kwa hiyo ishara haiwezi kufanya kubadilisha, my friend. Ewe unategemea ishara, basi tegemea yule mwenye kufanya ishara ikuweko. Huyo peke yake ndiye anaweza kukubadilisha kutoka ndani. Lakini ishara na miujiza haitoshi. Tegemea huyu mwenye kufanya hiyo hali iweze kufanyika. Wale walikuwa wamemtegemea huyu ambao atawahifadhi. Na haijalishi moto ulikuwa kiasi gani katika moto, lakini yule waliyemtegemea alishuka pale. Hallelujah. He changed the situation. Everything was changed. That fire, the power of burning was just removed. The power to consume was powerless.
Hata hadi ilikuwa powerless kwamba hata zile nguo hata hazikunuka harufu ya moshi ya moto. We imagine power, power, enough power to calm the situation, the effect of that place ambao ni ya kuchoma na kumaliza, ikawa haina nguvu.
Yeah. Yes. Moto baridi.
Hello. So the power of the devil was powerless, was rendered powerless.
Yes.
It doesn't matter ulikuwa unawaka kiasi gani, unaonekana unawaka, lakini there's no power in it.
Yeah.
That power to destroy was not there.
Yeah. Amen.
That power to cause harm was not there.
Yes.
It was taken by somebody who is more powerful. Because more powerful entered that place. His children were there and they depended on him.
Yeah.
So he has to come. He has to come, my friends.
Yeah.
Haijalishi, he has to come. He has to make sure that you are rescued from that place.
Yes.
Si ni kweli? Hello? Sua tunaona. Kwani shetani analeta hata ugonjwa wa kumaliza kukuua bwana. Kwani si alileta kwa mke wangu bwana kansa, wewe acheza kansa. So, unasikia news vile wanaenda ng'ambo wanamalizikia huko, sure. It's just by the grace of God.
Amen.
Hallelujah. Ni grace ya Mungu, ni neema ya Mungu. Anakuonea neema kulingana na hiyo hali ingekumaliza.
Yeah. Amen.
Hallelujah. Hao walipokuwa kwenye hiyo tanuru hiyo, kwenye moto, alishuka adhihirishie. Unajua alishuka kwa sababu gani? Adhihirishie mfalme, adhihirishie wale watu walikuwa pale, adhihirishie hao watu kwamba yeye yupo na analinda watu wake wanaomwamini na kumtegemea.
Amen.
Hakushuka kwa ajili ya Danieli, Meshaki na Abednego. Alishuka awe shuhuda kwa wale wanaotizama, waweze kujua kwamba kuna nguvu mahali fulani. Haleluya. Danieli si walisema hata asipo tu nini atubadiliki. Kwani alikuja kwa ajili ya wale wengine waweze kuona, wajue kwamba kuna nguvu zaidi ya hizo nguvu ambao wanazitengeza.
Yes. Yeah.
Haleluya. Nasi wana wa Mungu, let's trust our Lord Jesus Christ. Let's trust him in totality.
Yes.
He will never let you down.
Amen.
Hawezi kukulet down. Hawezi kabisa, kwa sababu wewe ndio, yani wewe umemtegemea fully. Mbona akuache?
Amen.
Haleluya. Na wote waliomtegemea, hoja ni wacha waliomtegemea.
Yeah.
Hapo ndio nasisitiza, waliomtegemea Mungu, Mungu hajawahi waacha.
Hata siku moja.
Halo, Joshua na wenzake waliomtegemea Mungu walipoenda hiyo nchi ya ahadi kuspy, ilikuwa ni mbaya, ina hali ambayo ya kutisha, wenzao wanatishika, lakini wao wanasema huyu Mungu ambaye tunamtegemea ndiye atakayetuwezesha tuingie.
Amen. Amen.
Waliingia ama hawakuingia? Si kwa sababu ilikuwa wamemtegemea, naye akahakikisha kwa sababu wamemtegemea. The desires of their heart was met.
Mm.
Hallelujah. Kile ilikuwa wametamani, wakasema huyu Mungu atatupigania kwa sababu ametutoa huko, njia zote tumepita, atatufikisha, msiogope. Walifika. Hello? Are we there? Yes. We believe. And now we trust him. He is faithful. Hallelujah. Huyu Mungu ni mwaminifu ukimtegemea. Hallelujah. Haijalishi kuwe namna gani, wewe umemtegemea. Hallelujah. Ama hali inakuwa ngumu, alafu tegemeo lako linaingia challenge. Hello? Wajua anapigwa na challenge bwana. Kwani hata wanafunzi walikuwa kwenye kile chombo na Yesu Kristo, so walipata challenge ya mawimbi bwana. Mpaka wakamwambia bwana Yesu, wewe hujali bwana na hiki chombo vile kinacheza cheza hivi, kwani ni vipi? Tutazama. Haleluya. Basi nakwambia wewe, sisi wateule Mungu alitujua kitambo.
Yes.
Haleluya. Kama vile alivyomjua Job akasema umenionea. Haleluya. Nasi Mungu anatujua.
Haleluya. Na anajua mshtaki tuko naye anatushtaki. Haleluya. Naye kwa sababu ni Mungu mzuri hudili na mshtaki. Haleluya. Hata kama umekosa, anadili na mshtaki, anamalizana naye, anazungumzana na wewe. Haleluya. Bwana wabariki sana. Sasa huyu Mungu bado ametuahidi. Hello. We trust him. Ametuahidi akasema basi I will be in you. Sasa inabakia. Ngoja niwaambie kitu. Yule anayeamini kwamba ana trust vile Mungu amesema yuko pamoja naye.
Yes.
Si kesho, ni sasa hivi. Haleluya. Kama si sasa hivi, si sasa hivi, hata alimwambia yule alikuwa msalabani leo hii. Si ya kungoja Bwana. Si ya kungoja. Je, tegemeo lako umemwamini Bwana wetu Yesu Kristo? Umemwamini kwa moyo wako wote? Je, sasa tegemeo lako ni yeye ama ni vipi? Ama unamtegemea wakati wa condition imekuwa mbaya peke yake? Haleluya. Ama unamtegemea wakati condition imekuwa nzuri? Yataka umtegemee kila wakati, awe yeye ndiyo tegemeo lako. Haijalishi hali ije inakusuka suka, ambayo ni lazima. Yesu alisema, siwaombei waondoke hapa Bwana. Lakini hapa hapa, hapa, sema hapa hapa nilipo, ndipo nguvu za Mungu zitadhihirika. Wewe unataka zidhihirike wapi tena? Si hapa hapa. Na wewe ni mmoja wao. Mmoja wao wa kudhihirisha nguvu za Mungu ili watu waone kwamba kuna Mungu. Halo, ili watu wajue kwamba kuna Mungu ambao wewe umemtegemea. Haleluya. Hata kufanikiwa kwako watu wajue kuna Mungu ambaye unamtegemea. Haijalishi kuwe namna gani, hizo hali ziwacha zije. Kwani wewe ni wa kwanza? Halo, kwani wewe ni wa kwanza ku encounter? Sisi ziliandikwa kwa Biblia, wale waliosimama na kumtegemea Mungu, mambo yalibadilisha. Mambo yanabadilika. Haijalishi hali ni ngumu, unasema ai, waseme wewe unasema umemtegemea Mungu, mbona imekuwa hivi? Wajua wewe inakuja ili ikudistract kwa kumtegemea Mungu,
Hey.
ili ikuondoe kwa kumtegemea.
Yeah.
Hata Ayubu, wale watu wa karibu ndio, kwani walitoka mbali kwanza? Si ni wa karibu?
Hapo.
Si hao ambao wamemzunguka au wa karibu karibu? Anasema pengine umefanya kitu kisiri bwana. Yaani watu wanapumbavu kweli. Wanafikiri hali inapotokea kwa sababu umefanya mambo fulani. Yaani ubinadamu haya. Ati kwa sababu umefanya hii ndio hii hali inatokea bwana. Si useme tu pengine umefanya kisiri, hutaki tujue, si useme tu basi. Halo. Ama rafiki yako wa karibu bwana, si unajua mimi ni rafiki yako bwana wa kutoka kitambo bwana. Ninongonezee tu.
Ulifanyaje?
Naye badala akimnongonezea anasema wajua mimi namwamini Mungu bwana. Namtegemea Mungu. Sema wewe umefanya lakini hutaki kusema, potelea mbali. Utakufa. Anambia usijali, nilikuja hivi hivi. Mali yako imeisha sasa, wasemaje?
Alitoa kwake.
Anamwambia usijali, si nimeipata hapa jamani. Kwani nilikuja nayo? Sema. Wakasema achana naye huyo. Achana naye huyo. Achana naye, na yeye yuko na mtu ambaye anamtegemea ambao habadiliki. Yule ambaye amemtegemea ni yule anasema nilikujua kale na nikakuchagua kale na nikakuweka hapo kale, nikakuletea hizi vitu ukawa navyo. Hivi vitu hukuzipata hivi, ni mimi nilifanya viwe jinsi vilivyo. Hawa watoto ni mimi nimekufanya uwe nao. Akajua tegemeo langu ni hapo. Haleluya. Naye aliweza kushinda.
Amen.
Haleluya. Nasi wana wa Mungu lazima tuwe washindi kwa sababu kuna mahali tunategemea. Halo. Hali itakuwa ngumu sawa, wacha ije, kwa sababu inanitayarishia ushuhuda wa nguvu za Mungu zikionekana. Halo. Kwani unataka nguvu za Mungu zisionekane mahali? Si lazima kuwe na mahali pa kupitia.
Yes.
Na mwenye kuleta pale mahali pa kupitia, wajua ni shetani.
Yeah, ndio kazi yake.
Unajua yeye pia ni chombo kinatumiwa. Sasa kinapotumiwa ili nguvu za Mungu nazo zionekane. Ametumiwa na Mungu ili nguvu za Mungu nazo zionekane upande wa wana wa Mungu. Si ni kweli? Kama vile tumeambiwa, si Farao pia alitumiwa na Mungu jamani. Musa akatumiwa na Mungu. Haleluya. Farao akatumiwa na Mungu. Akiangusha fimbo za wale jamaa zinakuwa nyoka. Musa akiangusha yake inakuwa nyoka. Inameza yote, inasafisha, inabakia yeye ndio kutawala. Si ni kweli? Zote zimekuwa nyoka, lakini hii ya Musa kwa sababu hiyo ndio kutawala, inazimeza zote, inasema mimi ndio king bwana. Mko wapi? Mimi ndio king. Kwa hiyo yeye Mungu ni Mungu kila wakati, anatayarisha hali ili nguvu zake ziweze kuonekana. Halo, na wewe ni kile chombo. Wewe ndio kile chombo alichagua kale kabla msingi ya ulimwengu kuwekwa. Si alichagua, kwani watakuniambia Mungu ajui watoto wake? Ati ajui au anabahatisha? Yeah, surely. Anajua, ndio maana amekuweka pale ili uwe sifa zake.
Amen.
Haleluya. Na hiyo hali inayotokea ili kuwe na shuhuda. Atukuzwe.
Amen.
Kwa sababu ni wa kutukuzwa, atukuzwe. Na wewe usikie vizuri. Haleluya. Akikutayarisha, akikung'arisha, anasikia vizuri, anajua unampa sifa. Amen. Kwa hiyo wana wa Mungu tunamwamini Mungu.
Yes.
Na tegemeo letu ni kwake.
Amen.
Haijalishi, kwa sababu bila amesema tunajua ni kweli na ni hakika. Sasa tegemeo letu ni kwake Yesu. Na kwa sababu tumemtegemea. Niwaambie siri. Kwa sababu umemtegemea, ulimwengu hauwezi kukupenda ndugu yangu. Ukweli wa mambo ndio huo. Sababu umetegemea kwengine bwana. Tegemeo lako ni kwengine. Vile wao wanategemea sivyo wewe unavyotegemea. Halo, wewe unategemea Mungu ambao kwako wewe ndio tegemeo lako. Akikupa kazi unashukuru, unasema Mungu umetenda. Na wengine wanategemea wawe na God Father. Wewe you have not any God except him, our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Ndio tegemeo lako. Kwa hiyo anapokufanyia unampa sifa. Wewe unataka ulimwengu ukupende. Na wewe si wa ulimwengu huu. Sasa unakupenda vipi?
Hauwezi.
Na wewe baba yako si kama vile baba yako wa hapa. Wewe Mungu wako ni Mungu tofauti. Haleluya. Wa ulimwengu Mungu wao ni fedha.
Kweli, yeah.
Kama mjui ni kweli.
Ni kweli.
Wa ulimwengu their power is money. Kwa sababu anasema money is also power, wealth is power.
Yes.
And the Holy Spirit is power.
Yes.
So there must be one which is above every power.
Yes.
Go for that which is above every power. Na pesa ndio zimeharibu watu. Kwa sababu ni nguvu zinaharibu watu, kweli zinaharibu. But wealth without God is over. Hakuna.
It is there.
It's just death. Wealth without God it's dead. You are dead, whether you are walking, you are doing what, but you are dead. Hallelujah. But you having the Holy Spirit in you, you are alive forever. So you choose. You want to walk while you are dead, or you want to walk while you are alive forever. And choose Christ Jesus, our Lord. Hallelujah. Haijalishi condition itakuwa vipi. Wewe itakuwa imani yako iko kwenye mwamba. Halo. Kwa hivyo kwenye mwamba usijali. Usijali mawimbi. Usijali hiyo misukosuko, lazima ipitie. Lakini hata ikipitia kuna tegemeo lako. Tegemeo lako ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na yeye anamaliza yote. Hallelujah. That's why you are safe in Christ Jesus. That's why you are here, but you are in heavenly places in Christ Jesus. That's what things does not come from here. It is released from heaven. Then it is manifested here to use it. Wataka kuniambia kwani kazi kuna ugumu wa kazi?
Mbona watu wanapata kazi? Si inakuwa imefunguliwa kule bwana, unakuja unatumia hapa.
Yes.
Wewe wafikiri ni hapa? Hapa ni ngumu. Wacha stori zako. Hapa ni kali, hakuna. Wewe sikiza vile wanatangaza hizo kazi watu 10,000 na kazi yataka 200. Wanataka 200 na hao 200 wamechukuliwa kadhaa, bado nafasi ya watu watano. Hiyo 200 wengine wachache kwa bado tano tu. Hiyo ni by the way. Mungu amekujalia, unasema ni Mungu amekujalia, ameifungua kutoka huko juu ili uipate hapa umshukuru. Haleluya. Hao ndio wana wa Mungu, wana sababu ya kukaa hapa. Nina sababu ili nguvu za Mungu zidhihirike hapa, ili uwezo wa Mungu udhihirike hapa, ili watu wengine waone kwamba kuna Mungu anayetenda. Hello, si by coincidence. Hakuna hiyo. Wacha ulimwengu waite coincidence. Oh, sijui nini. But what about you? You know it is my father. Kwa sababu mimi ni mwanaye, ananitafutia njia. Haleluya. Haijalishi kuwe vipi. Halo, una mafua? Si anatengeza njia bwana. Si akitengeza si atapata sifa bwana. Ama wasemaje Julius? Si utasema ai Bwana ni mwema. Basi ameshukuru hapo. Ametengeza mahali ambapo patampa sifa. Halo, sasa wana wa Mungu tusijali. Tunaye ambaye tumemtegemea na ambaye alikuja akawa na umbo kama la mwanadamu, akatembea hapa. Haleluya. Akawa ni Emmanuel. Haleluya. Huyo ndio yuko ndani yetu. Yeye ndiye anatutengenezea. Haijalishi kuwe vipi. Na alisema hapa tutabaki hapa hapa tukimtukuza. Hapa hapa tukimtukuza, tukimpa sifa. Amen. Hivi hivi tulivyo, enyi kundi dogo msiogope. Kwani si alijua ni kundi dogo? Mbona akaita kundi dogo? Kwani si angeita kundi kubwa? Kwa alikuwa hataki kusema kundi kubwa. Si alisema kundi dogo? Halo? Kwani wale malaika walibaki wangapi kule juu kama wale theluthi tatu walikula kona? Si walikula kona? Wakabakia kidogo. Si ni kweli? Sasa wataka hapa duniani wataka wabakie wote. Si pia ni kundi dogo ambao linalindwa na Mungu mwenyewe. Haleluya. Na hilo kundi, yaani hilo kundi ndio kundi la watawala bwana. Acheni story. Tuache story nyingi, sisi ni watawala pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Period. Hatuwezi kuwa wengi, haiwezekani. Hata katika dunia ya kawaida wenye kutawala ni wachache. Si ni kweli? Ama masemaje? Kwani hapa Likoni tuna wabunge wangapi? Si ni mmoja? Na watu ni wangapi? Si ni wengi? Sasa wataka kuniambiaje? Wataka kuniambia yani sote tuwe wabunge? Hapana, kuna watawala. Wale ambao wametayarishwa special, Mungu aliwajua kale kabla msingi wa ulimwengu kuwaweka, akasema huyu atakuwa mtawala, huyu atakuwa mtawala, na huyu atasikia sauti yangu kwa sababu nimenong'onezana na wao huko. Wafikiri utasikia sauti, utasikia vipi? Si lazima wewe unaitambua. Halo? Si tuko, si kuna wale ilikuwa wametoka Emmaus wanaenda huko Emmaus wanaenda zao. Walisikiaje alipoanza kuzungumza? Si walisikia kuchomeka ndani yao? Si walisikia wakasema hii ni kali, hii ni ile ile, huyu ni huyo huyo. Sasa wale walioteuliwa kale kabla msingi wa ulimwengu kuwekwa, wao wanasikia sauti ya yule aliyewateua.
Yes.
Si ni kweli? Ama namna gani? Si nasikia yule ambaye amekuteua. Haijalishi kuwe namna gani, tegemeo letu ni Bwana wetu Yesu Kristo, anatosha. Pia Bwana awabariki sana. God bless you.
Amen.